My name is Lizzie Muthoni Wanyoike, and I was born in Murang'a in a village called Gathukeini, where I went to primary school up to standard 7. Those days was going up to standard 7, and in a school called Gathukeini Primary School.
Yeah. Gathukeini.
Yes, Gathukeini Primary School.
Yes. Yeah.
And while there, that's where I did my exam, the final exam in primary, and I was admitted to Kahuhia Girls High School.
You went to Kahuhia?
Yes.
Okay.
Karibu kwenye kumbukumbu ya mwalimu mkuu Bi. Lizzie Wanyoike. Mnamo tarehe 14 Januari mwaka 2024, biwi la simanzi liligubika si familia, si chuo cha NIBS pamoja na shule ya Lizzie Wanyoike Preparatory, bali pia taifa hili kwa jumla kutokana na kifo cha Bi. Lizzie Wanyoike. Ama kweli chema hakidumu. Kifo kilitupoka mtu wa maana sana katika jamii ambaye kufikia sasa hana kifani kutokana na upekee wake. Aliyoyaacha ni mengi, nao walioachwa pia vilevile wameachiwa mengi. Leo tunaadhimisha mwaka mmoja kusherehekea na kukumbuka baadhi ya mambo mazuri ambayo aliyoyafanya katika uhai wake.
I wanted to be a teacher.
Kwanza, alikuwa ni ashiki wa elimu aliyethamini elimu kwa wanajamii.
The vision of when I grew up, I wanted to be a teacher. But I had a but there, but not a primary school teacher.
Kwayo alichukua nafasi hiyo kuwekeza katika elimu kwa kuasisi taasisi ya mafunzo ya chuo cha NIBS
I wanted to teach in a high school. Because I thought that's where teaching is, and class and
ya Lizzie Wanyoike kwa ajili ya kukuza elimu. Nilipata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wanafunzi, wafanyakazi na wahadhiri jinsi wanavyomkumbuka mwendazake na walikuwa na haya ya kusema.
Chuo.
My name is Doreen Maina. I'm a student at NIBS Technical College pursuing journalism and mass media communication. So how I got to know about Madam Lizzie Wanyoike, since I come from a local community, we used to listen to the radio and tulikuwa tunamsikia akiadvertise the school. Wazazi walikuwa what used to kumusikiza kwa radio akiadvertise NIBS Technical College, developing character and skills. So time nilimaliza shule at 2022, we decided to come and enroll the school. I was very lucky tulipata Madam Lizzie Wanyoike at the first time yenye nilikanyanga shule. So it was something like sikuwa na expect, to be honest, that naweza patana na Madam Lizzie Wanyoike. So that's how I got to know her. Nikaanza kupitia her portfolio. Yes.
Kwa majina naitwa Bernard Sang. Mi nafanya katika kampuni ya Sakura International katika assignment ya NIBS College. Hivyo basi tunavyojua ya kwamba hii ni mwaka, it marks now one year since our mother Lizzie Wanyoike left us. So though I never met, interacted with her, but according to those who interacted with her, shows I have come to get that she was a good mother to many, even the outsiders do remember him of its her tolerance and also the good conduct toward them. So we do remember him and we do say that may her soul rest in eternal peace.
Naam, jina langu ni Cornelius Nasongo, mwanafunzi wa taasisi hii ya kiufundi ya NIBS. Nasomea taasisi ya wanahabari, na kama ilivyo ada, wiki hili ni wiki la kumbukizi zake mwendazake mwanzilishi wa shule hii, Bi Lizzie Wanyoike, na mimi nina mengi ya kumkumbukia sana, manake nilipata nafasi ya moja kwa moja kuweza kuzungumza naye, kutagusana naye, na ni baadhi ya watu ambao walikuwa wanaenzi sana elimu, manake hata yeye alinipa nafasi Ya kuweza kujiunga na shule hii kwa kuweza kunisaidia tu na ile ya Lizzie Wanyoike Foundation, hiyo sponsorship, na huwa inanisaidia mpaka saa hizi.
So my name is Kelvin Thuo. I knew Lizzie in so many beautiful ways. One of the most beautiful way I knew her is she was very business oriented. Like if you see all around me, you'll see her, and you'll see her in a package of business oriented in school, school organization. She was a very organized woman, not only even in NIBS College, but also in Lizzie Preparatory. You can also see her success in how people are growing knowledge-wise, and this is very beautifully.
Jina langu ni Alfred Lobawoi. Mimi ni mwanafunzi katika taasisi ya mafunzo ya NIBS. Namkumbukia mwendazake Lizzie Wanyoike ambaye alikuwa mwasisi wa taasisi hii na pia rasi, yani principal wa taasisi ya mafunzo ya NIBS. Namkumbukia kama ashiki wa elimu. Ni mtu ambaye alithamini sana elimu, ingawa sijapata nafasi ya kukutana naye, ila nilimjua kama ashiki wa elimu. Ni mama ambaye alithamini elimu sana, na kupitia watu wengi ambao wametagusana naye nimepata kujua kwamba ni mtu ambaye alikuwa na moyo safi na mtu wa kusaidia sana, hasa yule ambaye hajiwezi ama ametoka katika familia ambayo hajiwezi. Alikuwa anachukua nafasi hiyo kusaidia.
Something good about her, to be honest, since alikuwa anafanya kazi alone, developing all of this school, like kujenga hii shule, kupata Lizzie Wanyoike Preparatory, to be a woman it's not easy, but yeye her courageousness aliamua like lazima ajikakamue to make it through. Yes.
Kuishi, atazidi kuishi katika dhamira zangu na akili yangu, manake lau si yeye, watu wengi ambao wameshika mkono kama mimi labda wangekosa kufikia ndoto zao.
Na niseme kwamba nimejifunza mambo mengi kutokana na jinsi ambavyo alikuwa anasaidia, kwamba unasaidia kwa sababu huwezi jua kesho, kwa sababu yule ambaye unasaidia huenda ikawa akawa mtu wa maana kwa siku ambazo zitakazokuja.
Jamii bado itazidi kumkumbuka Bi. Lizzie Muthoni Wanyoike kama shujaa aliyejitolea na kujisabilia kwa ajili ya wakazi mbalimbali na kulete mwanga wa matumaini kwao ambayo mpaka sasa hautazimika licha ya kutokuwepo kwake. Kwa niaba ya watangazaji wa NIBS FM, wahadhiri, wanafunzi na jamii nzima ya taasisi ya mafunzo ya NIBS, tunamuomba Mwenyezi Mungu azidi kuiafu roho ya mwendazake Bi. Lizzie Muthoni Wanyoike penye wema peponi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mimi ni Alfred Lobawoi.